Wiki mbili tangu mmiliki wa kampuni ya mabasi ya Super Sami, Samson Josia kutoweka, mwili wake umepatikana katika mto Ndabaka ukiwa umefungwa kwenye kiroba. Mwili huo umepatikana juzi ikiwa ni siku 5 baada ya gari lake aina ya Toyota Land Cruiser kukutwa limeteketezwa kwa moto ndani ya eneo la hifadhi ya taifa Serengeti Ijumaa iliyopita. Habari kutoka eneo la tukio zinasema kuwa mwili huo uliokotwa na wavuvi waliokuwa wakiendelea na shughuli zao ndani ya mto huo unaotenganisha Bunda na Busega. Mfanyabiashara huyo ambaye mabasi yake yanasafiri kati ya mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Dodoma, Iringa na Kagera alikuwa akiishi wilaya ya Magu mkoani Mwanza na alitoweka tangu Februari 27 ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho kuwasiliana na familia yake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Jafar Mohamed alisema mwili uliokotwa umethibitika kuwa ni wa mfanyabiashara huyo. Alisema mwili huo ulikutwa ukiwa umefungwa ndani ya mfuko wa sulfate na kutupwa ndani ya mto Ndabaka wilayani Bunda. Kamanda Mohamed alisema jeshi hilo linawashikilia watu wanne kwa mahojiano kuhusiana na mauaji hayo, huku likiendelea kuwasaka wengine ambao hakutaja idadi yao wanaohusishwa na kifo hicho. Tukio hili limejaa mambo mengi yenye utata. Tunawashikilia watu wanne kwa mahojiano na tunaendelea na uchunguzi wa kina kuwanasa wote waliohusika, alisema Kamanda Mohamed. Aliwataka wananchi wenye taarifa zitakazosaidia kupatikana kwa wahusika wa kifo hicho wajitokeze kutoa taarifa kusaidia uchunguzi wa polisi. Akizungumza tukio hilo, afisa habari wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania TABOA, Mustafa Mwalogo alisema tukio la mwisho aliloshiriki mfanyabiashara huyo katika chama hicho ni cha kamati ndogo ya TABOA mkoa wa Mwanza kilichofanyika Februari 26, siku moja kabla hajapotea. Ni tukio la kusikitisha na kuogopwa sana. Tunaviomba vyombo vya habari, vyombo vya dola pia kufanya uchunguzi na kuwa nasa wote waliohusika ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao, alisema Mwalongo. Mabasi zaidi ya 10 yanayomilikiwa na mfanyabiashara huyo jana yalikuwa yakisomba waombolezaji kutoka jijini Mwanza kwenda nyumbani kwake wilayani Magu. Mmoja wa mawakala wa tiketi katika kituo cha mabasi cha Nyegezi, Leonard Joseph, alisema kifo hicho kimepokewa kwa mshtuko na wafanyakazi wote, wafanyabiashara na wadau wa sekta ya usafirishaji jijini Mwanza kutokana na mazingira yake na ukaribu wa marehemu na watu waliomzunguka. Kesho ambayo ndo leo.